Lakini lengo letu kama serikali sasa ni huduma kuanza kutolewa ndani ya wiki 2 zijazo. Kwa hiyo nimemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi, lakini pia na mshauri elekezi kufanya kazi yake, kutimiza wajibu wake, kwa sababu kidogo inaonekana hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mkandarasi na mshauri elekezi. Kwa hiyo tumefurahi kwamba tunaye makamu mkuu wa chuo cha ardhi amefika hapa kwa niaba ya mshauri mwelekezi.
Kwa niaba ya mshauri mwelekezi. Mshauri mwelekezi.
Kwa hiyo tunaamini sasa zile changamoto zilizokuwepo zitaweza kutatuliwa. Kipekee ni washukuru na kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Mara kwa ushirikiano ambao wametupa katika kukamilishwa kwa ujenzi wa mradi huu, na mimi sina shaka kabisa watamtendea haki Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika kuboresha huduma za afya ndani ya mkoa wa Mara, hususan kwangu mimi kama waziri wa afya, tukiambiwa sekta ya afya tuonyeshe kitu gani wewe cha kujidai katika miaka 5 ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza, mradi huu ni mradi ambao tutautaja kwa kifua mbele kwamba ni mradi wa kielelezo katika maboresho ya sekta ya afya.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.